Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin, nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametupatia nafasi ya kuweza kujumuika hapa kwa ajili ya sala ya Ijumaa. Na inshallah leo katika khutba yetu tutakuwa ni wenye kukumbushana kuhusiana na jambo kubwa ambalo yapasa kila mmoja wetu awe ni mwenye kuipatia umuhimu. Bali jambo hili lazima tuwe ni wenye kuifuatilia na kuichunguza na kupeleleza ili kuhakikisha kwamba jambo hili liko katika hali ya kuridhisha. Na tunalozungumzia, ndugu Waislamu, ni jinsi ya kutunza matendo yetu mema, al-amali saliha. Haya matendo mema tunayakusanya kupitia juhudi kubwa sana. Wewe kuacha shughuli zako kuja kutekeleza swala, wewe kuweza kuepuka matamanio ya nafsi yako, yote haya yanahitaji juhudi kubwa, na hizi juhudi zinaendelea kila uchao katika umri wetu wote. Kwa hivyo kuna umuhimu yetu sisi kwamba tuweze kufuatilizia na kuangalia na kutunza haya matendo yetu mema ili Allah subhanahu wa ta'ala atujazi kwa haya matendo mema. Lakini haya matendo yetu mema baada ya kuitekeleza, ndugu Muislamu, usidhanie kwamba iko salama, bali kama vile pesa zako unavotolea jasho lako likafika kwako mfukoni au mkononi, mahala ambapo unaweka hiyo pesa unahakikisha umeweka mahala pasalama. Kila mara unapitisha mkono kuangalia, kuthibitisha, je, ipo ama haipo. Na ndivyo ilivyo amali saliha zetu, tunafaa kuipatia pia umuhimu sampuli hiyo. Rasul sallallahu alayhi wasallama kwa hadithi ya Abi Hurairah radhiallahu anhu anasema, badiru bil a'mali fitanan ka qita'il layli al-mudhlim. Badiru bil a'mal, fanyeni upesi, fanyeni pupa kutekeleza matendo mema kabla ya kufikiwa na fitna, majaribio, mitihani, misukosuko ambayo hali yake itakuwa ka qita'il layl al-mudhlim, itakuwa ni yenye kuandamana, itakuwa ni yenye kufuatana moja baada ya nyingine, mtihani inakukabili kwa njia moja au nyingineyo. Mtume anaelezea, anasema wakati huo yusbihu fiha ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira. Wakati huo ikifika, mtu ataamkia asubuhi hali ya kuwa ni muumini, na wakati wa jioni mtu huyo anafikiwa hali ya kuwa ni kafiri. Au yumsi mu'minan wa yusbihu kafira, ama mtu atafikiwa na jioni hali ya kuwa ni mu'min wa kisawasawa, lakini wakati asubuhi akipambukiwa na asubuhi yake mtu huyo anakuwa ni kafiri. Yabi'u dinahu bi'aradhin min ad-dunya. Wakati huo ikiwa mtu atakabiliwa na fitna sampuli hii, mtu ambaye asubuhi ni muumini, jioni ni kafiri, ama jioni mu'min asubuhi kafiri, mtu huyo hali yake inakuwa yabi'u dina, anakuwa ni yuko tayari kuiuza dini yake bi'aradhin min ad-dunya, kwa maslahi ndogo sana ya kidunia. Ndugu Waislamu, mitihani hayo tuko tunaishi katika zama hizo. Zama hizi ukiangalia Muislamu muumini anakabiliwa na changamoto kila upande. Kuanzia nyumbani, kama ni mume utapata mke wako anakuwa ni mtihani kwako kwa dini yako. Kama ni mke anaweza kujaliwa kwamba akapata mume ambaye anakuwa ni mtihani wake katika dini.
Mzazi kumpata mtoto ambaye anakuwa ni mtihani kwako kwa dini yako. Wewe Muislamu ukajaliwa jirani ambaye anakuwa ni mtihani kwa dini yako. Mwajiri kwa mwajiriwa na kinyume chake. Unafanya biashara, unainunua kwake, unauza kwake, mitihani chungu nzima. Si televisheni, si simu, si barabarani, bali maeneo yote tunakabiliwa na mitihani chungu nzima. Na hii ndio hali aliyoizungumzia Mtume sallallahu alayhi wasallama ya kwamba ikifika hali kama hii, mal asafi shadid, kuna baadhi ambao yusbihuna mu'minun wa yumsuna kafirun. Anamkia mtu muumini akifikia jioni ni kafiri, au anafikiwa na jioni muumini akifikiwa asubuhi ni kafiri, kwa sababu haya mitihani haezi akadhibiti. Salafu salih hali yao ilikuwa vipi? Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia anasema, innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun walladhina hum biayati rabbihim yu'minun walladhina hum birabbihim la yushrikun walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Aisha radhiallahu anha aliposikia Mtume akisoma hii aya ama hizi aya, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia hali ya waumini ya kwamba kwa hakika wale ambao kwa kumwogopa Mola wao wananyenyekea, wale ambao kwa alama za Mola wao wanaziamini, wale ambao hawamshirikishi Mola wao na chochote, wale ambao wakitoa wanachokitoa wanatoa kwa hali ya kuwa nyoyo zao zinajawa na uoga, wakijua kwamba kwa hakika annahum ila rabbihim raji'un, watakuwa ni wenye kurudi kwa Mola wao. Aisha radhiallahu anha anasema, sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ahumu alladhina yashrabuna alkhamra wa yasriqun? Je, wanaozungumziwa katika hizi aya ni wale ambao wanakunywa pombe na wanakuwa ni wenye kuiba? Mtume akamwambia, la ya binta Siddiq, walakinnahum yasumun. Hawa ambao wanazungumziwa katika hii aya ni wale ambao wanafunga, yusallun, wanaswali, yatasaddaqun, wanatoa sadaqa, lakin ma'a dhalik yakhshawun annahum lan yutaqabbala minhum, wanaogopea kuwa labda wanayoyafanya yote hayo haitokubaliwa kutoka kwao. Mwisho wa aya Allah anasema, ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun. Sifa zote hizi mwisho anasema ulaika alladhina yusari'una fil khairat, hawa ndio wale ambao wanakimbilia mambo mema, wa hum laha sabiqun, na kila mara utawapata wametangulia wao katika mstari wa mbele, wanafanya ndiyo, pamoja na kwamba wamepata taufiki ya kufanya, mioyo yao ndani ya vifua vyao wanajawa na uoga ya kwamba je, imekubaliwa kutoka kwetu ama haijakubaliwa. Hebu tuangalie hali yetu leo hii. Wale pamoja na imani zao zilivyokuwa zimekita, walivyokuwa na mahaba na kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallama na ufahamu ya dini hii, lakini hii ndio ilikuwa hali yao. Leo hii mimi na wewe tukijilinganisha na wale, kwa matendo machache tu tunajitukuza nafsi zetu, kwa kiasi kidogo ambayo Allah amekujalia taufiki ya kwamba unaweza ukafanya jambo jema, mwishowe unakuwa ni mwenye kutakabbar, unakuwa ni mwenye kuwa na majivuno, ukaona kwamba amali yako tayari imeshakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hali si hivi, ndugu Waislamu. Kuna mengi ambayo yametuzingira kama tulivyotangulia kusema, na yote hii inakuwa ni hatari kuonyesha kwamba hatuko salama. Hii amali salih ndiyo hazina yetu, ndizo akiba zetu, ndizo investment zetu mbele ya Mola wetu. Lazima tuangalie na kufuatilia, je, iko salama ama haiko salama? Kwa sababu kuna mengi ambayo baada ya kuwa umejaliwa, umepewa taufik ya kufanya kitendo kizuri, kuna uwezekano kitendo hicho kizuri kikaharibika, kinaweza kikabatilika. Umesali sala hii ikaandikwa kweli umesali, lakini baadaye jioni ama kesho ama baadaye sala hii ikafutiliwa mbali. Ndio maana tukaonelea tuzungumzie na kukumbushana juu ya Mubtilat au muhbitatil a'mal, yapi ambayo ni yenye kuharibu amali zetu. Baada ushafanya juhudi ukatekeleza amali njema, kisha baadaye jaribu kuangalia ili uepuke ile amali njema, usije kufanya kingine ambacho itajalia kwamba kitendo kizuri ulichofanya kikawa ni chenye kuharibika. Jambo la kwanza, ndugu Waislamu, ashirku billahi wariddatu wanifaq, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Swala la shirki ni swala kubwa. Inna shirka la dhulmun adhim. Kosa kubwa analokosewa Allah subhanahu wa ta'ala katika mgongo wa ardhi ni kumshirikisha. Na hii shirki ina nyuso kila sampuli. Tunazungumzia shirki kwa ujumla, ya kwamba utakapomshirikisha Allah, fahamu ya kuwa sala yako itaharibika, fahamu ya kuwa hata hija yako haitabakia pale madamu umefanya kitendo cha shirk. Jambo lingine, kuritadi. Baada Allah amekuongoza katika Uislamu, ukapata nuru ya hidaya, ukapata ladha ya imani, kisha ukashawishika kwa sababu moja au nyingine, ukawa ni mwenye kuritadi kutoka katika dini. Na linginelo pia ni annifaqu, wewe kutokuwa na msimamo katika imani yako. Allah subhanahu wa ta'ala akimwongelesha nabii wake sallallahu alayhi wasallama anamwambia, walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min alkhasirin. Hakika Nabii Muhammad, tumekufunulia, tumekuteremshia wahi, tumekuletea habari ya kuwa endapo utakuwa ni mwenye kufanya shirk, bali si wewe tu, uhiya ilaika, kwako wewe tumeteremsha, wa ila alladhina min qablik, na waliokuwa kabla yako, min al-anbiya wa rusul, wameteremshiwa amri sawia, habari moja ya kuwa la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Sote tufahamu, unafanya amali njema kisha ukafanya shirki baada yake, amali njema hiyo itakuwa ni yenye kuharibika, wala takunanna minal khasirin, na utakuwa ni katika wale waliopata hasara. Hasara bila shaka inakuja baada ya kufanya kitendo fulani, umefanya jambo fulani, naam, lakini kwa kile kitendo ukafanya kinginecho ikakukosesha faida ambayo tayari ulikuwa ushapata. Ndio maana ikaitwa ni nini? Ikaitwa kuwa ni hasara. Kwa hivyo yeyote ile ambaye atafanya kitendo cha shirk, amri hii Allah ameelekezea kwa nabii wake, na si kwa nabii wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Anasema kwingineko kuwahusu manabii wengineo, walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Wale maambia lau kuwa wangeteleza wakaingia katika mtego wa shetani wakafanya shirki aina yoyote, basi amali yao yote, matendo yao yote mema yangekuwa ni yenye kuharibika. Na kuhusiana na kuritadi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir faulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Yeyote yule ambaye ataritadi katika dini yake, akatoka yani kutoka katika Uislamu, akafa kwa hali ya kuwa ni kafiri, basi huyu matendo yake yote yatafutika mbali na atahasirika hapa ulimwenguni, na kesho akhira atakuwa ni mwenye kukaa ndani ya moto wa Jahannam milele na milele. Jambo la pili, ndugu Waislamu, katika yale ambayo ni hatari mno tunafaa kukaa mbali nayo ili matendo yetu mema yabakie kuwa ni salama, ni sifa ya arriya. Riya ni kujionyesha. Ujionyeshe katika matendo mema na ukafanya kitendo kizuri hicho, lakini nia yako ni kutaka kuonekana. Utakapotaka kuonekana na wengineo utakuwa umefanya riya. Ndani ya sala Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun wa yamnauna almaun. Fawailul lilmusallin, ole wao, adhabu kali, maangamivu wameandaliwa wanaoswali, alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao katika sala zao wanakuwa ni wenye kughafilika na sala zao, bimaana hawatimizi sala kwa namna wanavyofaa kutekeleza sala hizo. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya Maulama wa tafsiri wanapozungumzia wanasema Allah hakusema alladhina hum fi salatihim sahun, bali alisema alladhina hum an salatihim sahun. Mwanadamu tabia yake ni kwamba ni mwenye kusahau. Maumbile ya mwanadamu, kila mmoja wetu anasahau. Nani asiyesahau katika ndani ya sala yake? Rasul sallallahu alayhi wasallam alisahau katika sala yake. Je, angeingia katika hii waid ya kwamba wailul lilmusallina alladhina hum fi salatihim sahun? La, Allah subhanahu wa ta'ala akasema alladhina hum an salatihim, yani si wale ambao ndani ya sala zao kimaumbile ya kibinadamu akasahau, huyu haingii katika hii waid, bali wale ambao swala zao hawatekelezi kwa ukamilifu, wale ambao haipatii umuhimu swala zao namna inavyohitajika, hawatekelezi arkani pasavyo wala shurut wala wajibat, bali watu ambao wanakuja idha wanaposimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila. Hawa ni wale ambao wakisimama katika sala zao wanasimama kwa hali ya uvivu, yurauna an-nas, wanajionyesha tu kwa watu ya kwamba nao pia wamo miongoni mwa wanaoswali. La yadhkuruna Allah illa qalila, hawamtaji Allah subhanahu wa ta'ala illa kwa uchache mno. Kwa hivyo jambo la kwanza kuhusiana na ria ni kwamba sala zetu lazima tuepushe sala zetu kutokamana na ria. Unaposimama kuswali, swali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii swala si mwanadamu anayekulipa, hii swala si amri ya mwanadamu, bali ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiye peke yake ambaye anajua kiwango cha ajr atakayokupatia kwa ajili ya hii sala. Kwa hivyo tusiziharibu sala zetu kwa sababu ya kutaka kusifiwa na watu, kutaka kuonekana na watu. Jambo lingine katika ibada ya saum, kuna baadhi ya watu ambao naam, Allah amewafungulia mlango wa kufanya saum, wakafunga saumu za sunna, imma ni Jumatatu na Alhamisi, imma ayamil bidh, mtu yafunga, lakini ana mtihani mtu huyu kwamba lazima akifunga atangazie na wengineo, lazima wengine wafahamu kwamba fulani leo kafunga, bali itakapofika wakati akajua kwamba hukufunga, anakuona kwa jicho la sukhria, kwa jicho la dharau, kana kuwa wewe imani yako dhaifu mno, mbona huwezi ukafunga? La sivyo, ndugu Waislamu, ibada ya saum, as-saumu li wa ana ajzi bi. Allah asema saum ni yake yeye, funga kwa ajili yake yeye, funga baina yako wewe na Mola wako. Hakuna haja kwenda kujitangaza ya kwamba mimi nimefunga. Kuna faida gani ushinde mchana kutwa kiu, ushinde mchana kutwa na njaa, kisha baadaye ukaenda ukijivuna na kujigamba na kujitangaza kwa watu, na hali hiyo inaporomosha juhudi zako zote hizo. Kuna wale ambao wamefunguliwa mlango wa kutoa, Allah amewapatia riziki, amewaruzuku na akawajalia moyo wa kutoa, lakini wakafitinika vile vile, kwa sababu baada ya kutoa wanakuwa ni wenye kwenda kuzungumzia. Allah subhanahu wa ta'ala sema, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, enyi mlioamini waliojaliwa uwezo wakawa ni wenye kutoa. Allah anasema musiwe wenye kubatilisha sadaka zenu, musiwe ni wenye kuziharibu matendo yenu ya kule kutoa kwa vitu viwili, alman wal adha. Alman ni majivuno, kusimanga. Kusimanga yani baada ushampatia mtu kisha unaenda unamsema yule mtu. Majivuno baada ushatoa unaenda kwingineko na kujigamba kwamba nimefanya, nimefanya, nimefanya. La tubtilu sadaqatikum. Al-adha ni maudhi ya lafdhi. Baada ushatoa yule uliyempatia unaona ni kana kuwa umefanya ihsani kubwa, hali ya kuwa aliyepokea sadaka yako fahamu amekupatia, amekufanyia ihsani kubwa zaidi. Ukipata mtu akapokea sadaka kutoka kwako, thawabu wewe ili kuweza kupata zile thawabu zile, bila shaka lazima hii sadaka ifike kwa mkono mwingineo. Lau kusingekuwa na yeyote ambaye anapokea sadaka zetu, tungepata wapi hizi fadhila zote za kutoa sadaka? Kwa hivyo mwanzo kabisa wewe unayetoa fahamu yule anayepokea sadaka yako amekufanyia ihsani kubwa, amekupatia fursa ya kufaidika Kwa kuwa umetoa na imefika kwa mkono wa mhitaji, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa ni mwenye kupata thawabu zako. La tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, usiharibu sadaka yako kwa majivuno na vile vile maudhi baada yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Mahmud bin Labid al-Ansari radhiallahu anhu anasema alayhi salatu wassalamu, inna akhwafa ma akhafu alaykum ash-shirku al-asghar, hakika katika mambo ya hatari mno ambaye naogopea umati wangu ni shirki ndogo. Masahaba akashangaa akasema, ya Rasulullah, wama huwa shirku al-asghar, hivi kuna shirki ambayo kweli inaingia katika kundi la shirki ndogo? Nini hii shirki ndogo? Akasema alayhi salatu wassalamu kwamba arriyau, riya, kujionyesha katika ibada, hii ndio shirkul asghar. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimulia akasema, yaqulu Allahu linnasi yawm alqiyama idha juziya bi'amalihim idhhabu ila ma kuntum turauna fi dunya fandhuru hal tajiduna indahum jazaa. Rasul anasema siku ya Kiyama, wakati Allah atakuwa ni mwenye kugawa zawadi na kuwapa waja matendo yao, yani kuwalipa kwa matendo yao mema, kisha Allah subhanahu wa ta'ala atafika na kuzungumzia wale ambao walikuwa ni murain, wale waliokuwa wakifanya kitendo cha riaa hapa duniani. Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia, idhhabu ila ma kuntum turauna fi dunya, watafuteni wale ambao mlikuwa mkijionyesha kwao, nendeni kwao wale ambao duniani mlikuwa mnafanya matendo mema kwa sababu waone, kwa sababu waseme, wataje na wasifu, nendeni kwao leo hii, wandhuru, kisha tizameni, hal tajiduna indahum jazaa, je, mtapata kutoka kwao malipo yoyote? Kwa hivyo akhlisu fi a'malikum, ewe mja Muislamu, unapofanya matendo yako lazima fanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ria ni jambo la pili ambalo ni lenye kusababisha matendo yetu kuwa ni yenye kuporomoka. Jambo la tatu, ndugu Waislamu, ataalli ala Allahi, ni kule mtu kuapa kwa jina la Allah ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatakuwa ni mwenye kumfanyia mtu fulani jambo fulani lizuri. Rasul sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abu Hurairah radhiallahu anhu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam akielezea, anna rajulan qala li akhihi wallahi la yaghfiru Allahu li fulan. Kulikuwa na ndugu wawili, marafiki wawili katika umma misabiqa, umma waliotangulia. Hawa wawili, mmoja alikuwa ni mwema na mmoja alikuwa ni muovu. Kisha huyu mwema akaghurika, akadanganyika na uzuri wake, na akaona kwamba yule muovu akaapa kwa jina la Allah, wallahi la yaghfiru Allahu li fulan. Tuangalie baina yetu, alaka baina yetu. Je, haijai kupitia wakati fulani ukoona mwingineo, ukoona huyu ako duni, huyu ni mtu wa motoni? Bali kuna wale ambao si tu kimawazo inawapitia akilini kuona ya kuwa fulani huyu hatofaulu, bali mimi niko bora zaidi kumliko huyu. Na kuna wengine ambao si kimoyo tu wala katika fikira zao wanatamka hasa hadharani ya kwamba fulani huyu akifariki ni mtu wa motoni na ni Muislamu kama wewe. Anasema huyu, wallahi la yaghfiru Allahu li fulan, wallah, kwa jina la Mwenyezi Mungu Allah subhanahu wa ta'ala hatomsamehe fulani kwa sababu ni mwingi wa maovu, mwingi wa makosa. Wa inna Allaha ta'ala qal man dha alladhi yata'alla alayya alla aghfira li fulan. Allah subhanahu wa ta'ala alipoleta maut kwa wote hawa wawili kwa wakati tofauti, kisha akawa ni mwenye kutoa habari hii, nani huyu ambaye ni jeuri kiasi ya kuwa anaapa kwa jina langu ya kuwa la aghfiru li fulan, kwamba yeye Allah hatamsamehe fulani. Ala fa inni qad ghafartu lahu wa ahbattu amalak. Fahamu ya kuwa huyo ambaye unamwapia kuwa hatosamehewa, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika nimemsamehe huyo, na wewe mwenye kuapa hivi nimekuharibia matendo yako. Ya ahla taa rifqan bi ahli al-ma'siyah. Wewe ukijipata uko katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na huruma kwa huyu ambaye ako katika maasi, Kuwa na huruma na yeye, wala usiwe na chuki wala ukawa na kiburi na majivuno na kujiona kwamba pahali ulipo ni kwa sababu ya bidii zako wewe. La si hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaykum fatabayyanu inna Allaha bima ta'maluna khabir. Kadhalikum kuntum min qabl, wewe huyu ambaye leo hasali, wewe hukuzaliwa hali ya kuwa unasali. La. Huyu ambaye leo hafungi, si kwamba wewe kuanzia ulipofika umri ya bulugh tayari ulikuwa ushafunga na hujaiacha kufunga, abadan. Kadhalikum kuntum min qabl, kadhalika kuntum min qabl famanna Allahu alaykum. Vile huyo alivyo katika maasiya, iko wakati wewe pia kuna wakati ambao ulikuwa umeteleza kidogo, lakini kwa neema ya Allah tuko hapa kwa sababu ya neema ya Allah. Unafunga kwa sababu ya neema ya Allah, imani ulionayo kwa sababu ya neema ya Allah. Kwa nini ufanye kibri? Mbona ufanye kibri? Mbona uwe na ujub, kujiona? Sukhria inatoka wapi? Kwamba yule ni mtu wa motoni. La, si hivyo ndugu Waislamu. Lazima tuwe na huruma na ndugu zetu. Yule ambaye ukimwona kwamba kateleza, jaribu kumpatia nasaha kwa hikma, mpatie nasaha kwa huruma, mpatie nasaha kwa shafaka, kwa upole na mahaba, si kwa bughdha kwamba akifanya kosa basi huyu ni mwovu kabisa na sahiki kuangamia. La, si hivyo ndugu Waislamu. Baina yetu, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum, sote ni mandugu. Kati yetu yule ambaye tunaona kwamba huyu ameteleza upande fulani, tujaribu kumnyanyua, tumshike mkono, tumnyanyue juu, tufahamu ya kwamba ni shetani, nafsi yake imemghilibu, tumpatie ule msaada anaohitajia. Lazima tuwe ni wenye kusaidiana. Almu'minuna almu'minu lilmu'min kalbunyan yashuddu ba'dhuhu ba'dha. Sisi kwa sisi ni mfano wa hili jengo. Jengo hili lazima liwe lenye kupatiana nguvu, kuta moja kwa kuta nyingine, bloki hii na bloki hii. Lazima tuwe ni wenye kupatiana nguvu sisi kwa sisi, wala tusiwe wenye kufarikiana baina yetu. Jambo la nne katika mambo ambayo yatakuwa ni yenye kutuharibia matendo yetu, mushaqati rasuli qawlan au amala, ni wewe kumkhalifu Mtume sallallahu alayhi wasallama, imma kikauli lafdhi au kimatendo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Enyi mlioamini, musipaze musipandishe sauti zenu juu ya sauti ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, wala musiseme naye kwa makelele ile. Abubakar akataja jina la mmoja, Omar akataja jina la mwingineo. Kisha wakapandisha sauti zao juu wakigombana, sile kugombana bali kubishana, ya kwamba fulani ndiye ana haki ya kuwa amir, fulani ana haki ya kuwa amir. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha hii aya, la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd, musipaze sauti zenu. Bali katika sababu nuzul nyingine wanasema ya kuwa Thabit bin Qais radhiallahu anhu alikuwa na tatizo kidogo, sikio lake hakuwa anasikia vizuri. Kwa hivyo alikuwa lazima aongee kwa sauti. Yeye ukisema naye hata kusikia mpaka upandishe sauti, naye anaposema naye anapandisha sauti yake inakuwa juu. Aliposikia aya hii ya Surat al-Hujurat imeshuka, akahuzunika mno na akajitenga, akaona haya kuja mbele ya Rasul sallallahu alayhi wasallama. Mtume alipomkosa kwa baadhi ya masiku akaulizia, yuko wapi Thabit bin Qais? Basi akatuma mmoja aende akaangalie hali yake.
Wakifika kwa Thabit bin Qais wakampata amehuzunika mwenyewe radhiallahu anhu. Kumuuliza, je, Mtume anaulizia umepotelea wapi? Anasema, mimi niliposikia hii aya nikajua moja kwa moja kwamba inanizungumzia mimi. Kwa hivyo nimejitenga nisiwe ni mwenye kupaza sauti yangu mbele ya Rasul wala kuzungumza kwa sauti vile ninavyosema na wengineo, ili matendo yangu yasije yakawa ni yenye kuharibika. Mtume alipoelezea habari hizo, bali Thabit bin Qais akajambia, ana min ahli nar. Mtume akafikiwa na habari hii akasema, la huwa laysa min ahli nar bal huwa min ahli janna, hebu muiteni. Alipoletwa Thabit bin Qais radhiallahu anhu, Mtume akamwelezea na kumfafanulia ya kwamba hii aya haijashuka kwa madhumuni au makusudio yako wewe, bali wewe ni katika watu wa janna. Lakini aya hii inazungumzia wale ambao unajua hakika kwamba hii ndio hadi, huu ndio mwongozo, hii ndio amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wewe kwa kiburi na jeuri ulionayo unasema la, bali hadi ghairihi ahsan wa akmal min hadihi sallallahu alayhi wasallam. Ukifanya fikra kama hii, ukatoa lafdhi kama hii, ukasema ya kuwa mwongozo usiokuwa Rasul ni bora kuliko mwongozo wa Rasul, ama ukapendelea mitindo fulani isiyokuwa iliyokuja nayo Rasul sallallahu alaihi wasallam kwamba ndio mtindo bora, basi fahamu unaharibu matendo yako hali ya kuwa huna habari nayo. Jambo lingine kwa sababu ya muda, al-ibtida'u fi din, ni kuzua katika dini, kufanya tendo la bid'a katika dini. Allah subhanahu wa ta'ala dini hii akimleta Rasul kwa ndiye muallim, mwalimu wa hii umma, amekuja kutufundisha hii dini. Allah hakumnyanyua mtume na kumfisha ila dini hii Allah alishaipatia tazkia, akisema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah mwenye dini hii, inna dina inda Allahi al-islam, tayari amepatia confirmation, approval na certification ya kwa al-yawm, hii leo, akmaltu lakum dinakum, dini hii imekamilika. Nani wewe katika karni hii ya 14 baada ya Rasul sallallahu alaihi wasallam utakuja na jambo ukaona la, bali hili inafaa kuingia katika sehemu fulani katika hii dini? Abadan. Hakuna njia yoyote ambayo uzushi itaingia katika dini ukaona kwamba hii ni muhmilati din, bal min muhbitati al-a'mal. Bid'a haiongezi katika dini, bali inaporomosha matendo yale ambayo yangekubalika kutoka kwetu sisi. Kwa hivyo tuchukue hadhari mno. Baadhi ya maulama wanasema nini kuhusiana na bid'a? Kabla hiyo Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd. Hii ni dalili tosha ya kwamba amali ambayo itachanganyikana na bid'a ndani yake, amali hii mardud, inarudishwa kwa huyu mwenye kutenda, inarudishwa kwa muassis wa bid'a kama hiyo. Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, inarudishwa kwa huyu mtu. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika Dar'u at-Ta'arud, anasema man ta'awwada mu'aradata ash-shar'i birra'yi la yastaqiru fi qalbihi al-iman. Man ta'awada, atakayezoea, muaradha, kupinga na kwenda kinyume, ash-shar'i, na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, birra'yi, akitumia rai zake. Ikiwa huu ndio mtindo wa huyu mtu, la yastaqiru fi qalbihi al-iman abadan, imani haitatua ndani ya moyo wake, kwa sababu Rasul sallallahu alaihi wasallam hadi yake ni sunna, na wewe umekuja na rai yako wewe, haziwezi kaa mahala pamoja. Anasema kwingine katika Al-Fatawa ya kuwa albid'u takunu awwaluha shibra, bid'a mwanzoni mwake inaanza jambo dogo kama shibri moja, shibri moja, futi moja yani. Thumma takbur fil atba', kisha inakuzwa inakuwa kubwa kwa wafuataji bid'a kama hiyo, hata tasira dhira'an wa amyalan wa farasikh. Inaanza shibiri moja, jambo dogo, lakini baadaye kadri zama zinavosoga bid'a hii inakuzwa, inazidi kupandishwa mpaka inakuwa jambo kubwa zaidi.
Anasema Ibn Qayyim rahimahullah katika Ighathatul Lahfan, al-mu'ridhu an tauhidi mushrik shaa au aba, kila yule anayepingana na tauhid huyu ni mshirikina, apende asipende. Wal-mu'ridhu ani sunnah mubtadi'un dhal shaa au aba, yeyote yule ambaye anapingana na sunna Rasul sallallahu alaihi wasallam huyu mtu ni mubtadi', tena ni dhal, amepotea njia, sawa akubali ama akatae. Mwingine Sheikh Al-Fawzani hafidhahullah akitafsiri kitabu cha Sharh Sunna al-Barbahari anasema hafidhahullah ta'ala, albid'atu mithlu al-jamra, bid'a ni mfano wa kaa la moto, kaa dogo tu, kaa la moto. Walau kanat saghira, japo dogo kiasi gani, fahiya takburu, itakuwa ni yenye kukua kubwa, hata tahriqa albaita au almatjar au albaladi kulli. Bid'a itaanza jambo dogo, lakini inaenda ikikua, baada udogo wake itafika kiasi ya kwamba inaweza unguza nyumba, inaweza unguza soko, inaweza kuunguza hadi mji wote. Hii ni kuelezea tu baadhi ya hatari za bid'a. Na mwisho kabisa katika mambo ambayo ni yenye kuporomosha matendo yetu mema, itiani sahara wal kuhan wal arraf, ni wale ambao wanakwenda kutaka huduma kwa wachawi. Maisha ya leo tunakumbwa na mambo mengi, tumetangulia kusema hiyo. Na katika baadhi ya changamoto hizi Allah subhanahu wa ta'ala anajalia kwamba tupitie ili kujaribu imani zetu, na hasatan wake zetu, dada zetu, mama zetu, wanawake wa Kiislamu wamefitinika mno na jambo hili, bali wameangukia ya kuwa yeye ikiwa atakosana na mtu kidogo, basi suluhu yake nini? Kwenda kwa mchawi, ataenda kwa mganga fulani fulani, mtumie jini fulani, mfanyie kadha fulani, mfanyie kadha. Akiwa na ushindani kidogo wa kibiashara, yeye kwake wateja hawaji tena, wanaenda kwa mwingineo. Anasema la, lazima yule kuna sehemu ambako ameenda kutaka msaada, kwa hivyo naye pia anaenda mahala kama hapo. Sikia kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abi Hurairah radhiallahu anhu, anasema alayhi salatu wassalamu, bali an baadhi azwaji nabii, kutoka kwa baadhi yake za Mtume, man ata arrafan fasalahu an shay'in lam tuqbal lahu salatu 40 layla, yeyote ambaye atakuja kwa huyo arraf. Arraf baina kahin na arraf, maulama akaelezea, anasema kahin ni yule ambaye anaelezea mughayibati al-umur, mambo yanayokuja. Arraf anazungumzia, anaelezea yaliyopita mbeleni. Mtume anasema atakayekuja kwa huyu mtu anayejigamba kwamba anaweza kuelezea umepoteza kitu chako, umeibiwa, anaweza kumwaga maji katika beseni akaleta sura yule mwizi pale ukaona. Yule ambaye atataka huduma kwa mtu sampuli hii, fasalahu an shay, akamuuliza habari zozote, lam tuqbal lahu salatu 40 laila, swala zake hazitokubaliwa kwa masiku 40. Si kwamba si swali, lazima aswali. Pamoja na hiyo kuswali kwake, swala yake haitokubaliwa. Sababu ni nini? Amekuja kutaka ushauri kwa huyo anayedai ilmu al-ghaib. Bali katika hadithi ya mwisho anasema alayhi salatu wassalamu, man ata arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad, atakayekuja kwa huyu mtabiri ama huyu mganga ama huyu mpigaji ramli akamuuliza habari zozote na akasadiki maelezo ya yule mtu, basi huyu qad kafara bima unzila ala Muhammadin alayhi salatu wassalamu. Wama alladhi unzila ala Muhammad qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Yeyote atakayetaka huduma kwa huyu mtu akasadiki habari atakazopewa, basi huyu amekufuru mafundisho aliyokuja nayo Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na haya mafundisho ni yapi? Allah anasema qul, sema e Nabi Muhammad, la ya'lamu man fi samawati wal ard al-ghaiba illa Allah, hakuna ajuaye ghaib mbinguni wala ardhini, hata malaika hawajui, illa Allah peke yake ndiye anayejua ghaib. Kwa hivyo ndugu Waislamu, haya ni baadhi tu ya yale ambayo tunafaa kuchukua hadhari mno ili Kutunza matendo yetu mema. Jambo la kwanza tumesema ya kwamba shirki inaharibu amali yetu. Jambo la pili ni riya, inaharibu amali yetu. Jambo la tatu, we kuapa ya kwamba fulani hatosamehewa, fahamu hii itaharibu amali yako. Jambo la nne, wewe kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ima kimatendo ama kikauli, inaharibu matendo yako. Kuzua katika dini, jambo la tano. Jambo la mwisho ni kutaka huduma ya wachawi, na Mwenyezi Mungu atukinge na yote haya, atuhifadhie matendo yetu. Wajazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.